Mimi naitwa Bwana Joshua Mhando, ni afisa mipango maendeleo kutoka Bodi ya Sukari. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona hapa leo tuko na zoezi la kudhibiti bei za sukari kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa mkoa wa Dodoma. Tulipata intelijensia kwamba wako watu wanauza sukari kwa bei ya juu na wako watu hawauzi sukari, wanawaambia watu hakuna wakati ipo magodauni. Sasa Bodi ya Sukari na serikali kwa ujumla ilihakikisha kwamba sukari inapatikana na sukari ipo ya kutosha na bei elekezi ilishatolewa na inatakiwa iuzwe kwa 2900 rejareja, mlaji mdogo wa mwisho, na mfuko wa kilo 50 unatakiwa kuuzwa kwa laki na thelathini na saba. Lakini wapo wafanyabiashara ambao kwa nia ovu wanauza kwa bei ya juu na wako wengine wanaficha sukari wakiwaambia watu hawana, kuwapa shida wananchi, kitu ambacho serikali ya awamu hii haitokubali. Hapa mnapoona tumekuja kwa mfanyabiashara mmoja ambaye tayari amesema sukari hakuna, na tumeona kwenye magodauni yake kwamba sukari ipo ya kutosha, na hili ni jambo ambalo halitoruhusiwa hata kidogo. Kwa hiyo naomba Watanzania waelewe, sukari ipo ya kutosha, serikali ilishahakikisha kipindi hiki tunapoenda mfungo wa Ramadhani sukari inapatikana. Kwa hiyo wananchi watambue ya kwamba sukari ipo kwa bei elekezi, na wanapoenda kununua wahakikishe kwamba wanapewa haki yao kununua sukari kwa bei elekezi. Mkoa wa Dodoma ni 2900 kilo moja na kilo 50 ni laki na thelathini na saba, ambapo kila mtu ana haki ya kununua sukari na hatakiwi kuambiwa kwamba sukari hakuna.